Tarehe 3 ya mwezi wa 8 mwaka huu wa 2024 ndio itakuwa siku ya tamasha la Simba, kwa maana ya Simba Day. Na tamasha hili kila mmoja anafahamu ndio tamasha kubwa la mpira wa miguu linalohusu klabu moja barani Afrika. Afrika nzima hakuna klabu yeyote yenye tamasha kubwa mithili ya tamasha la Simba. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunajivunia sisi kama Simba, kwa sababu kufika kwake hapa umepitia michakato mingi na hatimaye leo hii limekuwa ni tamasha kubwa, limekuwa ni tamasha bora, limekuwa ni tamasha maarufu. Na tamasha hili kwa ukubwa wake linaingia katika maajabu 7 ya dunia. Aidha yawe 8 ya dunia au moja liondoke liingie Simba Day kutimiza maajabu 7 ya dunia kutokana na ukubwa wake, kutokana na ubora wake, kutokana na utofauti wake. Lakini hii tamasha la Simba Day linaingia katika urithi wa dunia. Ni moja kati ya vitu ambavyo vimeanzishwa, vinaendelea na vitaendelea kukua. Maana yake ni kwamba watakaokuja miaka mingi baadaye wataikuta Simba Day, maana yake watarithi na inaingia moja kwa moja kwenye urithi wa dunia. Lakini kwa ubora wa tamasha hili na ukubwa wa tamasha hili linapaswa kuingizwa kwenye kitabu cha Guinness Book of History, kwa sababu hakuna tamasha lolote duniani la ngazi ya klabu ambalo lina ukubwa na ubora kama tamasha la Simba Day. Kwa hiyo ni tamasha ambalo linahitaji kupata sifa zote nzuri na sifa zote kubwa. Kuelekea katika siku hii ya Simba Day, kawaida yetu tumekuwa na wiki ya Simba, na tunapoelekea tutakuwa na msimu wa Simba, kwa sababu matukio yamekuwa mengi ambayo yanapelekea hata wiki ya Simba yenyewe inakuwa ndogo. Maana yake ni kwamba sasa tunakoelekea huko tutakuwa na msimu wa Simba ambao unaweza ukachukua siku 30 ama wiki ikachukua siku 14, ili mradi tuweze kupata siku nyingi za kufanya matukio ya Simba Sports Club. Katika wiki ya Simba safari hii, kama ambavyo ameeleza mtendaji mkuu ya kwamba tunakwenda kufanya uzinduzi mjini Morogoro, kwa maana Morogoro mjini, na baada hapo tutakwenda kwenye hifadhi ya mbuga za wanyama ya Mikumi. Hapa ziko dhana mbili. Ya kwanza ni hamasa, ambayo hiyo ni yetu sisi Simba Sports Club kwa ajili ya kutengeneza mvuto kuelekea kwenye tamasha letu. Lakini ya pili ni kuunga mkono juhudi za serikali za kutangaza utalii wa ndani. Na utalii wa ndani tunaotangaza hapa, hatuwahamasishi tu watu kutoka mataifa na mabara mengine kuja kwenye utalii. Tunafanya hivi kuwahamasisha Watanzania wenyewe kwenda kufanya utalii. Kwa wingi wa Watanzania tunaoishi Tanzania, kila mmoja akijiwekea utaratibu wa kutembelea hifadhi za taifa, manake ni kwamba Tanzania itajiingizia mapato mengi kwa kutumia sisi wenyewe kufanya utalii wa ndani. Ndiyo maana tukasema safari hii uzinduzi wa wiki ya Simba, twende Mikumi, twende tukawaambie Watanzania ya kwamba kuna hifadhi na ni karibu, panafikika na kiingilio chake ni rahisi mno, ni shilingi 5,900 kwa Mtanzania. Hakuna Mtanzania ambaye anakosa fedha hiyo. Sasa kuna wengine wakisikia utalii wanajuaga ni mamilioni ya fedha, kumbe ni hela dusko dusko. Sasa wanapataje hiyo taarifa? Ni lazima Simba Sports Club tuingie miguu miwili kuhamasisha hili jambo ili utalii.
Uweze kukua. Lakini aspect nyingine ni kutangaza bidhaa mpya ambayo imeingia Tanzania. Hapa naizungumzia treni ya umeme Joshua Mutale ama SGR. Kwa nini Simba Sports Club tumeamua kwenda Morogoro kwa kutumia SGR? Kwanza ni bidhaa mpya ambayo haina muda mrefu tangu imeanza, na bidhaa mpya lazima ipigiwe kelele. Na mpiga kelele ni nani? Ni sisi Simba Sports Club ambao ndio wenye hii nchi ya Tanzania. Lakini kama haitoshi, huu ni mradi mkubwa mno serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wamewekeza. Hasa ni muhimu sisi tukabeba jukumu hilo na ubalozi huo wa kuwaambia Watanzania kuhusiana na mambo makubwa ambayo yamefanyika katika mradi huu.